Sasa inakuwaje anakuja kubatizwa na mimi? Yesu anamwambia lazima tutimize sheria. Sasa huko sitaki tuende sana. Nataka uone ule mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Yesu alipobatizwa, Yohana anaona Roho anashuka kutoka mbinguni anaingia kwa Bwana Yesu. Sasa kuna kipindi nilikuwa najiuliza maswali. Nikasema sababu tunachoenda kusoma sasa hivi ni namna ambavyo baada ya Yesu kutoka kubatizwa, kitendo alichokifanya, afu akaja akaanza kuanza huduma. Roho Mtakatifu alishuka ndani ya Bwana Yesu na alionekana na Yohana. Yohana aliona kabisa. Lakini baada ya hapo tunaambiwa Yesu akapanda mlimani. Halo, watumishi wa Mungu, tupo pamoja. Ukisoma Luka mlango wa 4 mstari wa 14 hadi wa 19, na pia kwenye Mathayo 4 pia ameeleza hiyo story. Luka 4:14 19. Lakini kabla ya Luka 4:14 19, kuna kitu hapa natamani tukione kwenye Mathayo 4. Samahani. Mathayo 4 mstari ule wa kwanza na wa pili. Mathayo 4:1 na 2 anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Hapo juu au kutoka kwenye hii Luka Mathayo 3:16 hadi 17 tuliosoma. Ukifika kwenye Mathayo 4, baada ya Yesu kubatizwa anapanda mlimani. Na hasemi alipanda mwenyewe, aliongozwa na Roho. Alibatizwa. Yohana anasema nikamwona, akaona Roho anashuka ndani ya Bwana Yesu, anaingia kwa Bwana Yesu. Sio aliingia ndani, sio alikaa juu yake. Lakini tunaambiwa kwamba baada ya hilo tukio aliongozwa na Roho kwenda nyikani. Kwa hiyo Bwana Yesu hakutoka mwenyewe kama Bwana Yesu, aliongozwa na Roho. Na natamani mtumishi wa Mungu, pendwa mtu wa Mungu, tuelewe kitu kimoja. Bwana Yesu aliposhuka, alishuka kama mwanadamu kabisa. Yaani ni kama vile aliweka uungu wake pembeni. Kwa hiyo wakati anashuka kuja kutuokoa, alikuja katika mwili wa mwanadamu kama nilivyo mimi, kama ulivyo wewe. Kwa hiyo anatuambia aliongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe, na akafunga siku 40. Halo. Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Mama mtu kama zina. Unapanga mfungo wako wa siku 40, umeongozwa na Roho au umeongozwa na mwili? Maskini niwaambie jamani, kila kitu tunatakiwa tuongozwe na Roho wa Mungu. Anaongozwa na Roho kwenda nyikani. Na huko anafunga, na akifunga anakutana na mjaribu. Na mbaya zaidi mjaribu hakuja. Ile ilikuwa sio testi. Niliwaambia kuna testi na tempt. Ile iliyokuwa kule kwenye siku 40 za Bwana Yesu kule mlimani ilikuwa ni tempt. Yaani kilikuwa ni kishawishi. Testi ni kama ile ya Ibrahim anaambiwa mtoe mtoto wako. Mtoe mtoto wako. Mungu anataka mpeleke Ibrahim viwango vingine. Bwana Yesu ya ameenda mlimani ili kupewa maelekezo. Ndiyo, nimeshabatizwa, niko tayari kwa ajili ya kuanza utumishi. Hakutaka kuanza utumishi tu kwa sababu mimi nimeshuka ni Mungu. Alinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, akaenda mlimani ili apewe maelekezo namna atakavyoenda na ile huduma. Haleluya. Some Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Bwana Yesu wakati anaenda mlimani alikuwa anaenda kuketi mahali pa siri. Aketie mahali pa siri. Ukisoma kwenye English version anasema who dwells in the sacred place of the Most High God. Who dwells, yani yule anayeketi amezoea. Who dwells, sio anaenda anatoka, aliyezoea anaketi mahali pa siri pake Mwenyezi, aliyezoea kukaa mahali pa siri na Mungu atakaa chini ya uvuli wa Mungu. Uvuli wa Mungu utamfunika. Kwa hiyo Bwana Yesu alienda nyikani ili aketi mahali pa siri. Ukisoma ile Zaburi ya 91 kushuka huku chini utaona matokeo ya mtu kuketi mahali pa siri. Sasa sitamani tuende huko, natamani tustiki kwenye somo letu, kuongozwa na Roho. Yesu alipopanda mlimani, nimesema alikuwa anaenda kutafuta maelekezo namna ya kuendesha huduma yake. Na tunajua huduma ya Yesu ilikuwa miaka hii mitatu, lakini mpaka leo tunajua habari zake. Sasa ukisoma Luka 4:14-19 tunaona Yesu anarudi. Yesu anarudi. Luka 4:14-19. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona alipanda nyikani, aliongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati anashuka pia aliongozwa na nani? Na Roho. Anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya kwa nguvu za Roho. Natamani tupate kitu, watumishi wa Mungu, kwamba kuna kupokea Roho Mtakatifu, alafu kuna kufanya Roho Mtakatifu awe kazini. Kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kumfanya Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Wakati anabatizwa, Roho alishuka ndani yake. Si wiki iliyopita hapa ile ibada tuliona, ile sio Jumapili ya jana, ile nyingine. Nguvu za Roho Mtakatifu zimetufunika. Je, zinapotufunika tunabaki hivyo hivyo? Yesu alienda mlimani. Mungu, naomba unipe maelekezo. Na kadiri alivyokuwa kwenye ile secret place, ile mahali pa siri, akapewa nguvu namna ya kwenda kutumika, akapewa maelekezo namna ya kutumika. Tunaambiwa akashuka kwa nguvu za Roho. Aliposhuka kwa nguvu za Roho, neno linatuambia habari zake zikaenea. Kumbe habari zilianza kuenea baada ya ile nguvu kuanza kutenda kazi. Kwa nini hazikuanza kutenda kazi pale alipobatizwa tu? Si nimeshapokea Roho Mtakatifu. Kuna kuchochea, mtumishi wa Mungu. Kuna kuchochea. Kuna kuchochea, kuna kuketi mahali pa siri. Ninatamani nguvu za Roho Mtakatifu zionekane, ziachiliwe. Ni lazima uketi mahali pa siri. Ukisoma Efeso 3 mlango ule wa mstari ule wa 20, anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya. Natamani mstari tusome, sitaki niweke maneno yangu. Efeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hapo juu ni Paulo anaomba, anawaombea Waefeso. Alafu chini anahitimisha anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Nimesema Roho Mtakatifu, Yesu alivyobatizwa, Yohana anasema nilimwona Roho akishuka ndani yake. Alafu Yesu akapanda mlimani. Aliposhuka anasema habari zake zikaendelea kuenea. Lakini Paulo anatuambia kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Oh, the moment alipopokea Roho Mtakatifu, kadiri ambavyo alikuwa anaomba, ndio ile nguvu ilikuwa inatoka. Kwa hiyo ili vitu vitokee, kwa kadiri ninavyoomba, kwa kadiri ninavyotaka matokeo, ndio ile nguvu inatoka. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watumishi? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kama ndani yako kuna umeme, sijui nisemeje, mimi sio mtaalamu wa umeme. Sijui nitumieje kisado cha umeme, kisado Nina kisado cha umeme kiko ndani yangu. Kama nisipofanya vitu vya kufanya kitumike chote, kitaendelea kukaa pale pale, hakitatumika. Ni kama ile socket pale, pale kuna umeme pale kwenye ile feni, lakini hatujawasha. Kwa sababu hatujawasha, feni haiwezi kuzunguka. Kwa hiyo feni inazunguka kwa kadiri ya umeme ulioruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipopanda mlimani alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Alipopewa maelekezo, alipoanza kutumika, ndio ile nguvu ilikuwa inaachiliwa. Sasa na nguvu inavyotoka ni lazima pia iingie tena. Unaingizaje? Ni lazima kuwe na kuomba. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa akimaliza huduma anaomba kwamba kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Leo amekuja amembandika mama Haikaeli hapo mikono, nguvu inatoka, nguvu inatoka. Sio kama tunajua hicho kitu. Si mnajua alivyokuwa anapita yule mwanamke mwenye kutokwa na damu, alivyogusa lile pindo la vazi lake, akasema no, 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 kuna nguvu imenitoka. Kina Petro anamwambia nguvu imekutoka watu wengi hivi? Hamna bwana. Akasema nasikia nguvu imenitoka. Kwa hiyo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, amepanda na Roho Mtakatifu. Lakini kadiri ile nguvu inavyotumika inatoka. Ili kuirudisha tena, ndio maana akimaliza huduma anawaambia mimi naenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa mwanadamu kama sisi, aliongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu naye ana kanuni zake. Alipoanza kutumika, ile nguvu ilikuwa inaonekana. Na juzi tuliangalia Isaya alivyotabiri, ambayo hayajatokea miaka mia kadhaa. Lakini Yesu yanakuja kutokea wala Isaya hayupo. Hata wewe unaweza ukaona mambo ya miaka 100 inayokuja kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Na hiyo nguvu ni ya nani? Ni ya Roho Mtakatifu, sio ya adui. Nguvu ya adui ikitenda kazi inatuletea hofu na mashaka, inatuletea tu maruerue, maruerue. Lakini nguvu itendayo kazi ya Mungu ikiwa ndani yetu, kuna namna tutaona, kuna namna tutaepushwa na vitu. Yesu alipopanda mlimani alienda kujikana. Alienda kujikana. Kumbe Roho Mtakatifu ili aweze kuonekana, aweze kutumika, ni lazima kuwe na process ya kujikana. Ninaua ndege wawili kwa jiwe moja. Sio sema mbona tunaongea hivi. Nataka tuende, yani tunaangalia Roho Mtakatifu, uzuri wake na mazingira yake. Roho Mtakatifu, Yesu alienda mlimani kujikana nafsi yake. Kuna saa utahitajika kukaa pembeni na watu. Roho Mtakatifu anakusemesha, nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Yamkini kuna kitu kinaepishwa kwenye familia, au sio kwenye familia ni kwenye usharika, au sio kwenye usharika ni kwenye mtaa, au ni ofisini kwako. Oh, anataka ujitenge. Yesu alitengwa siku 40. Yohana alikaa siku 40 nyikani. Tena yeye wanasema alikuwa anakula nini? Asali. Kumbe saa nyingine Roho Mtakatifu anaweza hata kukupa restriction ya kitu cha kula. Ambao mwezi huu usile nyama. Sema jamani, mimi nyama niache. Maharage mbona nitapata vidonda vya tumbo? Oh, pakiwa na instruction ya Roho Mtakatifu, hamna cha kidonda cha tumbo. Kishindwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu Anataka kukaa kwenye mazingira ya mtu ambaye amejikana nafsi yake. Ninavua huu mwili na unyamazisha huu mwili. Na Yesu alipokaa kule mlimani, tunaambiwa aliposhuka habari zake zilienea. Wanaanza kusema huyu sio yule mtoto wa nani? Yosefu. Mamake si yule Maria. Dada zake si fulani na fulani. Huyu si yule wa seremala huyu. Hawa si wale. Lakini seremala ambaye tayari ana Roho Mtakatifu ndani yake. Nilisema Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, kuna vipawa ambavyo vilikuwa havijulikani vitaanza kuonekana. Kuna namna ataongea lugha ambazo sio za kawaida na watu watasema hekima hii sio ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata changamoto sasa hivi watumishi wa Mungu. Tunaokoka vizuri, tunamkiri Bwana Yesu vizuri, lakini hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Na ufalme wa Mungu hauko katika maneno, watumishi. Ufalme wa Mungu uko katika nguvu. Ufalme wowote uko katika nguvu. Ukitaka kujua Mama Samia ana nguvu, ni jeshi alilonalo. Sasa hivi akitokea mtu yote akachokoza akasema jeshi ingia kazini, hiyo ndo nguvu ya serikali. Mfalme yote lazima nyuma yake kuna nguvu. Na sisi tunaomwamini Mungu, ufalme wa Mungu una nguvu, na hata ufalme wa adui una nguvu. Hebu soma Wakorinto. Sasa naongea story. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 18 hadi 20. Anasema Paulo huyu, basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu hauwi katika maneno. Kwenye Biblia zile za Kiingereza, the kingdom of God is not in the mere words. Mere, yani ameandika mere words, but it is vested in the power. Power. Yani nikisema power nasikia raha kuliko nikisema nguvu. It is vested in power. Tuna Roho Mtakatifu, lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu haionekani. Kuna process ya ile nguvu kuonekana. Yesu anajikana, anaenda siku 40 mlimani. Yohana alikaa nyikani. Kumbe Roho Mtakatifu ana mazingira fulani. Kuna vitu fulani ambavyo sitatakiwa kwenda navyo kawaida kawaida, ili ile nguvu itendao kazi ndani yangu ionekane. Kwa sababu ufalme wa Mungu hauko katika maneno, Mama Nteikwa, uko katika nguvu. Nikitaka kujua ni mwana wa Mungu ni pale nitakapokuta unaamuru mapepo yanatoka. Ni pale unapoweka mikono yako vitu vinafanyika. Ndio anaposema huyu mtu ana nguvu nyuma yake. Na Paulo anawaambia Wakorinto kwamba hawa watu wanaongea ongea, hawaongei tu, bali nyuma yao kuna nguvu. Ndio maana nikasema ufalme wa Mungu una nguvu na wa shetani una nguvu. Kama unasema wa shetani hauna nguvu, mbona mtu anaenda kwa mganga na anamloga mtu na analogeka na mwingine anakufa kabisa? Kwa sababu kingdom of devil na wa Mungu vina nguvu nyuma yake, lakini ufalme wa Mungu wetu aliye hai una nguvu kuliko ule wa shetani. Ninatamani ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa kwenye Pentekoste itende kazi ndani yetu. Oh, adui asitushinde. Shetani anakuja anamwambia Bwana Yesu, geuza jiwe liwe mkate. Lakini kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani ya Bwana Yesu ilikuwa tofauti, alijua hili neno halitoki kwa Mungu. Hata kama umeitumia hii Biblia, lakini umeitumia katika mazingira ya kunishawishi, na sitakubaliana na wewe, imeandikwa, sitaishi kwa mkate. Sasa hivi unakuta ni Mkristo, ninapita mahali pagumu, nimemwomba Mungu, nimemwomba Mungu, lakini ile roho ya kupambanua, si unajua roho ya Mungu akiwa ndani yetu ana vitu vingine tena, kuna karama zake zimekaa huko katikati. Kupambanua kwamba hiki ni cha shetani haipo. Anakuja mtu anakuambia kuna idili hapa, kwa sababu nimekaa naomba toka Januari sijaona kitu, ninakubaliana nayo, kumbe ndio ile ageuza jiwe liwe mkate. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu watumishi, atatuepusha na mambo ambayo kibinadamu tunaona ni ya kawaida, lakini tunaambiwa no, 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 haya sio ya kawaida.
Huyu sio wa kwenda naye, huyu nyuma yake ana ajenda. Oh, mwambie asante, lakini endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mtu wa Mungu. Bwana Yesu alijikana. Bwana Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alitamani kupewa maelekezo. Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, lakini alitamani kupewa maelekezo. Tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tuwezeshe kujikana. Kama kuna kitu kigumu ni kujikana. Kujikana kwamba basi Roho Mtakatifu anaweza akakwambia, Mama Lekashingo, leo nataka ukae ndani kwako uombe. Sasa unaangalia ile ratiba yako alafu shekeli hamna. Unaambia mimi naenda. Nitaomba nikiwa huko barabarani, nitanena nikiwa barabarani. Anataka tufike mahali tujikane. Tujikane. Hebu tumwambie asubuhi ya leo, Mungu tunaomba utuwezeshe kujikana. Kama mwanao mpendwa mwenyewe alijikana. Na tunaona alivyojikana, alishuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba unisaidie kujikana. Nisaidie kujikana katika maisha yangu. Nisaidie kuacha vile vitu ambavyo saa nyingine naona ni vya thamani. Kuna watu ninaona ni wa thamani, lakini hao watu hawajabeba shauri la Bwana. Mimi kuna kipindi naambia Mungu, mbona rafiki yangu ule fulani ni mzuri sana na nampenda sana. Mbona unamdraw apart from me? Mbona unamuondoa kwangu? Na kweli anaondoka. Ambia Lydia, sasa hivi nataka ufanye kitu kingine, nitakupa watu wengine. Lakini wewe unasema huyu mzee nimekaa naye miaka mingi sana. Mzee Kilembe anasema huyu nakwambia tumekaa naye toka miaka 60, kwa hiyo huyu siwezi kumwacha. Oh, nakwambia shauri la Bwana likifika kuna sana kudraw apart. Yamkini hiyo nguvu iliyowekezwa ndani yako haiwezi kufanya kazi kama huyo mtu ataendelea kuwa na wewe. Ibrahim aliambiwa ondoka, ondoka kwenye nchi ya baba yako. Alikuwa na yeye na process ya kujikana. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie kujikana ili nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kutenda kazi, iweze kuonekana. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa asubuhi ya leo umetusomesha kwa namna ambavyo mwanao mpendwa Yesu Kristo aliweza kutumika katika nguvu, aliweza kujikana katika mwanzo kabisa wa huduma yake, aliweza kupanda na kujitenga kwa siku 40. Oh Baba yetu wa mbinguni, neno linatuambia ya kwamba Roho wa Mungu alishuka ndani yake wakati anabatizwa, lakini ile haikutosha kusema kwamba ameshapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yamkini na mimi nimejipa moyo kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yangu, labda ni kwa sababu ninaweza kuomba, labda ni kwa sababu ninaweza kunena. Ninaomba Bwana unisamehe, ninaomba unisamehe kama ambavyo ulimpa Bwana Yesu maelekezo ya kujikana, kama ambavyo uliongoza kina Yohana kujikana. Ninaomba Bwana uniwezeshe na mimi kujikana. Tuwezeshe watoto wako tuliohudhuria Morning Glory siku ya leo kujikana nafsi zetu, kwa kuwa Bwana Yesu alisema kila anayetaka kunifuata ajikane nafsi yake na ajitwike msalaba wake. Baba, ninaomba utusaidie kujikana, hata tukubali kubeba ile misalaba e Bwana, tukubali kuifuatia ile njia yako, tukubali kufuatia mapenzi yako e Bwana. Pasipo wewe nguvu za Roho Mtakatifu hazitaweza kudhihirika, pasipo miili yetu kujikana, pasipo miili yetu kunyamazishwa, hatutaweza e Bwana. Kuna kipindi tunakutana na majaribu, kuna kipindi tunakutana na majaribu. Majaribu yanatuumiza, majaribu yanatunyamazisha, lakini e Bwana, miili yetu ikiwa imejikana, miili yetu ikiwa imenyamazishwa, tutavuka salama, na zaidi sana nguvu za Roho Mtakatifu zitaonekana ndani yetu, zitautangaza ufalme wako, zitautangaza ufalme wako. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie dada yule, msaidie kijana yule anayetamani kuikana nafsi yake, anayetamani kuinyamazisha nafsi yake, anayetamani kunyamazisha mwili wake. Msaidie kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, msaidie kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa e Bwana tunatamani tuyatafakari yaliyo juu, kwa kuwa haya ya juu ndio ya muda, ndio ya muda mrefu, ndio ya milele, lakini haya ya chini ni ya muda tu. Tusaidie Bwana, tunatamani tujikane, tuwezeshe. Pasipo wewe Yesu hatuwezi neno lolote. Tunatamani kukaa na wewe, tunatamani kusikia shauri lako, tunatamani kuongozwa na Roho yako Mtakatifu, lakini e Bwana tupe kujikana, tuwezeshe, Tuwezeshe, tuwezeshe Bwana. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye ile miguu ambayo tayari umeondoka, ili Bwana tuweze kusimama tena kwenye nafasi. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye ile macho ya ndani ambayo adui yamkini ameanza kuyapiga, tushindwe kuona ile kweli yako, tushindwe kuona ile nuru yako. Ninaomba hiyo damu ya Yesu ipite kwenye macho yetu ya ndani. Oh, ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye mikono yetu. Yamkini tumepita mahali pagumu, uwezo wa kupigana vita ukaanza kufifia. Oh, nguvu za Roho Mtakatifu zikashindwa kudhihirishwa. Ninaomba Bwana asubuhi ya leo mikono ya watumishi wako uifundishe vita kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu tunaomba Bwana, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, uweza wako usitutoke. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Mungu akitupa kibali tutaendelea kesho. Taomba Mama Lekashingo tusaidie kuombea sadaka. Samee dakika 4 zimepita kidogo.